Mambo sio mazuri. Maisha ya Wakenya imeenda ikibadilika ikirudi chini. Hata hapa vile tumekaa hapa Matisi, mimi najua kuna watu hata hawajakula. Kuna mtu ako na mgonjwa hospitali hana dawa, ama kama mmoja ni mgonjwa akipewa dawa, wale wengine wagonjwa pia kwa hiyo boma wanagawana hiyo dawa. Kwa mifuko ya watu hakuna pesa, watoto wanapita mitihani kwenda shule, fees inakuwa ni challenge. Wala ambao wamemaliza kusoma hakuna kazi. Mimi nataka serikali ya Kenya itafutie vijana wetu kazi na nguvu na rasilimali na moyo wote, vile walitafutia Raila kazi kule AU. Lakini ikifika masuala ambayo inahusu mwananchi wa kawaida inakuwa tu ni mchezo, hakuna pesa, hakuna nini, nobody's interested. Hatutalia hii forever. Ndio mimi nasema watu wetu, Mwenyezi Mungu amekupatia power of the vote. Chukua kitambulisho, chukua kura. Ikifika 2027 angalia maisha yako. Wale watu ambao wanaongoza.